Katika mwendelezo wa simulizi za maisha ya watu mbalimbali, leo nakusogeza hadi Kigamboni maeneo ya Geza Ulole, kwa maana iga uone. Huku tunakutana na mtoto aliyekatwa mguu baada ya kugongwa na gari akiwa kituoni akisubiri usafiri pamoja na wenzake baada ya kutoka shule. Mtoto na mama yake mlezi wanaturudisha nyuma hadi katika utawala wa Paul Christian Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mimi naitwa Hadija Huseni, natokea Musoma. Nimeolewa Geza Ulole mwaka 2015 mwezi wa 8. Mimi nilienda shamba, nimefika hapa nyumbani nikapigiwa simu, njoo shule, mwanao amepata ajali. Kweli nilienda, kufika shule nikaambiwa kwamba uko hospitali. Nimefika hospitali, basi mimi nikashangaa shangaa, vipi? Nikauliza vipi jamani, watoto wamepata ajali wangapi? Wawili. Kaa mama utulie usubiri. Mimi kweli nilikaa nikatulia nikasubiri. Nimekaa kama nusu saa, yule mwingine akatoka akapelekwa udini, nikaambiwa wa kwako bado anashughulikiwa. Basi nimekaa pale muda si mrefu, yule mtoto ametoka chumba cha nani, kufika udini, mimi nimeona kama ana mguu, sikujua kwamba ule mguu umekatika. Basi mimi nikatulia. Sasa kilichonishtua, kuna trafiki hapa kwetu anapigiwa simu, anasema kwamba mmoja amesagika mguu, mmoja amekatika mguu. Nikauliza ni nani aliyekatika mguu? Mbona Musa? Kweli nilivyomuona nikasema jamani, mimi afadhali ningekatika mimi kuliko huyu mtoto. Basi pale hospitali tumehudumiwa, wale wakaja wakatuhudumia, tumekaa miezi 5. Mtoto wakapata afadhali, tukarudi nyumbani. Tumekaa nyumbani, nikaja kusikia kuna mtu alikuja akaniambia, oh, Makonda ametangaza. Ametangazaje? Watoto wanatakiwa miguu, ambao walemavu wanatakiwa wapewe miguu. Basi
Unaposema Makonda unamaanisha?
Namaanisha mkuu wa mkoa Wa kipindi hicho.
wa kipindi hicho.
Makonda. Ametangaza kwamba mkuu wa mkoa anawapa watu miguu walemavu. Mimi nilitoka hapa mpaka kwa mkuu wa mkoa, nimekaa pale, tulikuwa watu wengi sana. Ilivyofika namba yangu nikaambiwa, we mama, mtoto wako huyu sio wa kupewa hapa mguu, inatakiwa CCBRT. Basi nimeenda mpaka CCBRT, tumepigiwa simu tukaenda, mtoto akaanza kufanyiwa mazoezi. Tumeenda kwenda na kurudi, tumeenda kwenda na kurudi mpaka siku alipoimarika mguu ule kukanyagia. Amepewa mguu. Haya, mwendeni. Tumekuja tumekaa hapa, tumekaa kama muda wa mwezi mmoja. Tena CCBRT wakatupigia simu, mama unahitajika, mama Musa, njoo na Musa. Tumeenda tumefika pale, wakatuambia kwamba kuna ofa imetokea kwenda South Africa. Mama unakubali? Nikasema nakubali. Haya, wakafanya mipango mpaka mpige pasipoti nini nini, mpaka tukafanikiwa kwenda South Africa. Tumefika South Africa, kweli watoto wametengenezewa miguu, kwa sababu huku tulikuwa tumetoka wawili, Zambiki napo walitoka, yani kama nani nyingi nyingi. Basi walifanyiwa miguu, ambao walikuwa wamekatika miguu miwili wakafanyiwa wote wakapewa. Tukarudi huku. Nimekaa huku nikaitwa tena na CCBRT, mama njoo, njoo na Musa. Tukaenda wakakuta mfupa umejitokeza. Sasa mama tunafanyaje? Lete hela tumfanyie mtoto nani. Nikasema sina. Haya mama nenda, tutakuita. Kweli Mungu si Asumani, waliniita tena, nikaenda, nikaambiwa lazwa, tukalazwa. Mtoto asubuhi akafanyiwa Operation asubuhi yake tukaondoka. Tumefika hapa tumekaa ndani ya mwezi mmoja tena wakatuita CCBRT. Njoo mtoto amepona mguu. Tena wakamfanyia mazoezi, wakampa mguu wa pili. Sasa huu mguu wa pili huu tena ukaja ukamsumbua. Ukamsumbua, akivaa unauma, akivaa unauma. Basi acha, alipewa na magongo. Magongo hayo amepewa, tumekaa kidogo, kuna Msomali hapo mbele. Kampa magongo. Ndio hilo hapo, kampa mawili. Tumekaa tukaitwa shule. Tukaenda tukapewa magongo mengine. Basi ndo kama hivyo siku zinaenda. Sasa tukakaa, sijakaa sawa, kuna dada mmoja alikuja. Mama, tumemuona mtoto wako, tumnunulie vifaa vya shule. Haya, mwezi wa 12 tulienda mpaka mnadani, wakamnunulia kwa kweli madaftari, nguo za shule, viatu, mabegi. Yaani sikupata shida. Unaona, mpaka sasa hivi ni msaada tu. Lakini sasa ile hela ya kusema kwamba au nimpe mtoto aende apandie gari, kwa kweli sina. Mimi ni mkulima wa mchicha. Mchicha mpaka ukue mpaka mwezi. Unakuta saa nyingine madukani nimekopa vitu. Hela ikirudi ikitoka naenda kulipa. Ile hela ya kumpa kwamba nenda upande gari sina. Namwambia we ganga mara hivyo hivyo. Tutafanyaje mpaka siku ziende.
Na kutokea nyumbani hadi shule pana umbali gani?
Yani ni mbali. Yani anatoka hapa saa 1 kama ni saa 12 mpaka saa 1:30 ndo anafika. Wakubwa wenyewe kama mimi nakitoka hapa nafika saa nzima. Je, mlemavu?
Na ukiondoa hiyo, kuna changamoto nyingine pengine anakumbana nayo?
Changamoto, anakumbana na changamoto, watoto wengine wanamwambia kwamba we mlemavu, kwanza una mguu, unatuambia nini? We kama labda usome ndio utakuja labda kunani, lakini hivyo anakuja ananiambia. Sasa na mimi nikijisikia najisikia vibaya, sasa nifanyeje? Hamna jinsi.
Na pengine mlijaribu pengine kutafuta msaada hata kupata baiskeli ya kumsaidia?
Kwa kweli baskeli hatujapata. Hatujaomba. Sasa nitaenda nianzie wapi? Kama waliomkanyaga mpaka sasa hivi nikaambiwa nenda sijui hapa, nikienda mama nenda huko, nikienda hapa mama, mpaka nikaamua nikae. Kama watu wenyewe wamsaidie alivyo katika, sasa nitafanyaje? Inabidi nikae.
Na hapa mnapoishi ni nyumbani ama mmepanga?
Hapa ni nyumbani.
Kwa Watanzania na dunia ambayo inakufuatilia na kusikia taarifa za mtoto huyu ambaye hata sisi tumeshuhudia kupitia video ambayo imesambaa mtandaoni ikimuonyesha na magongo yake akiwa amebeba begi anaelekea shule, una kipi cha kuambia?
Mimi kwa kweli nilikuwa nawaambia, yani naomba msaada. Wanisaidie hata usafiri. Yani ule usafiri, hata ile hela ya tuition kusema nimweke tuition sina. Yani natamani hata nimpeleke tuition, lakini nashindwa. Ile hela sina. Nikiona nyumbani wananitegemea. Yani nilikuwa naomba msaada, kama Mungu akinisaidia, nilikuwa naomba msaada wanisaidie hata mtoto apate usafiri wa kwenda shule.
Kipindi nasoma chekechea, siku moja nilikuwa natoka shule ya Kibugumo, nilikuwa natoka shule huko huko. Sasa tulikuwa tunatembea wakati wa kuja nyumbani, tukakutana na trafiki Timberland, akatuambia eje, kaeni hapo niwasimamishie gari mpande ende nyumbani. Sasa si tukakaa pembezoni ya barabara kwenye Timberland kwa hapa kaa vile kuna nini fulani hivi, tukakaa. Kuna fuso lilikuwa linatoka upande wa kulia hivi. Sasa kutoka huku upande wa kulia na kuna aisi ilikuwa inatoka huko. Sasa trafiki akaisimamisha ile fuso kwanza, wakaelezana pale, akaliacha, akaenda huku akasimamisha ile aisi. Wakati huku wa kusimamisha aisi, Sasa huku lile fuso linataka kuondoka. Sasa kuondoka linataka kunja kona, ndio likatupitia.
Mlikuwa kama wangapi hivi?
Tulikuwepo watatu, mmoja alisalimika, aliruka. Sisi tulikanyagwa wawili.
Mkanyaga miguu kwa maana wote kwa pamoja.
Hapana, mwenzangu yeye alibararuka ngozi kuanzia huku chini ya mguu mpaka huku kwenye paja. Huku nilivyopewa ule mguu wa bandia ukawa unanisumbua huku. Saa kadri ninavyoweza kukua chini ya mguu ulo katika unaongezeka mfupa. Sasa kwenda kukatwa ndo mguu kaja haunitoshi, unabana, kwa sababu unakuwa na changamoto, yani unapokuwa huu mfupa huko chini unaongezeka kukua nao.
Na hapa unakaa Geza Ulole, shule ni Kibugumo. Huwa unatumia usafiri gani kwenda shule?
Natembea kwa miguu toka hapa nyumbani, napita huku wapi bondeni, naenda shule.
Unaamka saa ngapi kwenda shule?
Saa 12, saa nyingine saa 1.
Na shule inatakiwa uripoti saa ngapi?
Niripoti saa 12.
Kuna muda huwa unachelewa, sio?
Ndio.
Na kwa nini pengine haupandi daladala kwa ajili ya kuwahi kwenda shule?
Kwa sababu yani wazazi wangu ndo kama hivyo, hawajiwezi. Sasa utafanya nini? Lazima utembee.
Na ukitembea unatumia muda gani kutoka hapa mpaka kufika shule?
Dakika 30 inaweza ikafika.
Hapo mgongoni ukiwa na mabegi yako, ukiwa na begi lako ambalo limejaa vitabu, madaftari.
Vilikuwa linajaa ndio vitabu, madaftari ndio natoka nalo hapa nyumbani.